Kwa majina naitwa Pastor Geoffrey, mimi ni mchungaji katika kanisa hili la Church of Elohim. Kwanza nataka kushukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi kama huu. La pili, kwa yale imetokea Kenya hii, sisi kama wachungaji ya kanisa tunaona ya kwamba hata ingawa watu walikuwa wanasema walikuwa wanaandamana, vile tunaona ilingiliwa na mambo ya siasa, na kwa sababu sisi ni wachungaji tunataka tukukemea ile mauaji ilitokea. Pia wa vijana tunataka tuwasii, hii Kenya ni yetu, hii ni nchi yenye inastahili tuwe na amani. So kwa hivyo vijana tuende kulingana na vile hata pia sisi tunaendelea kila wakati kufunza wa vijana tuende kulingana na vile Biblia inatuelekesha. So serikali pia, sisi kama kanisa tuko pamoja na serikali, tunafanya kazi pamoja kila wakati, tunaombea wa serikali, pia tunawasihi serikali pia viongozi wote ambayo wanafanya kazi katika idara mbalimbali, hasa upande wa security. Tunaomba pia hata ingawa mnaelekeza watu wafuate sheria, pia nyinyi muheshimu maisha ya watu, kwa sababu pia Mungu anatupatia nafasi ya kulinda watu wa Kenya.
Kwa yale yote ambayo imeendelea katika nchi yetu kwa hii wiki, tumeshuhudia uharibifu wa mali mingi sana, kupoteza maisha ya watu wetu, watoto wetu ambaye ni wa Kenya. Hiyo maneno haifai. Tunataka GEN Z na serikali wakae pamoja, sababu ni watoto wetu na hii serikali ni yetu. Tunataka waelewane. Hatutaki maneno ya uchochezi kwa watoto, alafu maisha ya watu ipotee. Wale watu wanatafuta kura, watafuta kura bila kuincite watoto. Wale wanakaa kwa viti, wakae kwa viti bila kuchochea watoto au kutisha watoto, kwa sababu hawa watoto ni wetu. Hawa ndio tunasomesha na wako na kitu ya kusema. Hata tunaomba idara ya security wawe na style ya kuweka hao watu wasivunje sheria. Hiyo ndio kitu muhimu tunahimiza serikali, kwa sababu hii Kenya, hakuna Kenya bila amani. Kenya itasimama saa ile kuna amani. Serikali itasimama saa ile kuna amani. Kwa hivyo tusisukume Kenya mpaka ukuta. Tunataka tukae na amani, watoto wetu wakae na amani, na sisi sote kama kanisa. Sheria amri ya 6 hairuhusu mtu yeyote kuua mtu. Kwa hivyo yale yote inaendelea si ya kuridhisha Mwenyezi. Tunataka yale yote ambayo inaendelea iwe kitu ya maana katika jamii yetu yote Kenya, na sisi sote ni watu pamoja.
Kwa majina ninaitwa Pastor Joseph Tembur. Nataka kushukuru siku ya leo muumba wetu, ili kanisa letu tumekutana leo na wasee wengi kutoka sehemu hii ya Rift Valley, na tumeshukuru kwa sababu tumefanya mkutano mzuri na imeendelea vyema. Tulipokaa tulikuwa na wasiwasi sana tukiomba kuombea nchi yetu ya Kenya, na tumeomba kwamba nchi yetu tuwe na amani. Tumeomba kwamba nchi yetu tusimame na tupendane kila mtu. Yale yote ambayo imetendeka juzi na jana tumekekemea zaidi, kwa sababu tuliona upotevu wa maisha ya watoto wetu. Na tunasema serikali yetu tukufu ipate kusikia vijana, matakwa ya vijana, hata na wasee na hata makanisa tena pia. Hatutaki tena umwagikaji wa damu katika Kenya yetu.
Damu.
Tuko na uhuru Na sheria yetu inasema kwamba kuna ruhusa ya mtu kudemonstrate, lakini tunakemea wale ambaye wanaharibu mali ya watu wengine. Kama kuna haki ya mtu kudemonstrate, hata yule mtu ambaye haiendi kudemonstrate ama maandamano hako na haki, na asiharibiwe haki ya kila mtu, haki ya yule ambaye haiendi maandamano, na asiharibiwe haki ya mtu ambaye ako na mali zake. Jana na juzi tuliona uharibifu mwingi wa mali ya watu wa Kenya, na hiyo ndio makosa kubwa sana. Tunataka kuomba watu wetu na wananchi wote wa Kenya, wanasiasa ambaye wanatumia watoto wetu kufanya maandamano na kuharibu mali ya watu, hiyo sio nchi ambaye tunataka kuishi. Tunataka nchi ambaye kila mtu anafurahia kuishi na kufanya kazi. So tunaomba kama watumishi wa kanisa ya kwamba tukae na amani, na tunaomba amani kabisa, na tusifanye vitendo kama yale ambayo tuliona juzi. Tusifanye vitendo kama hiyo. Tukae na amani, na kama kuna kitu ambayo watu wanataka kuonyesha ama kusema, waonyeshe na kusema kwa njia ambayo inapendeza kila mtu. Haijafika wakati na siku ya siasa na uchaguzi. Tunangojea 2027 tufanye uchaguzi. Wacha tuwachie serikali nafasi ifanye kazi, ifanye yale ambayo itafanya. Kama serikali, watu ambao wako serikali hawatafanya, kuna siku tutasema siku hiyo ikifika 2027. Lakini by saa hii mambo ni siasa, na tunaomba watoto wetu kwamba waachane na mambo kama hayo na tungoje ifike 2027 ili tusigongane na watu wa serikali. Wacha tuende na amani na tukae na amani. Asanteni sana.
Kisumin, kainet nombo sukul yotok.
Nobwan pichaini bo onin ni kamera nekaran.
Sikebe yundo.
Rote
Kuron Kirui.
Amu nomo kora kidogo yoto any togu.